Kama wanavyopigania haki katika mabunge na maseneti, twataka kuwaona viongozi wetu wakifanya swala kama hili. Hawalifanyi, tusilaumu makadhi na mahakimu, ni tuwalaumu viongozi. Tuna Waislamu ambao ni legislative, wao ndo wanatengeneza sheria. Kwa nini watengeneze sheria ya kujinufaisha kimasalih ya kijamii za kidunia, wakati Waislamu wale wale na viongozi wale wale wako katika kutengeneza sheria, na wakijua hujuma inakuja katika umma wa Kiislamu, wao wasisimame kidete? Twataka kuanzia tarehe ya leo bunge liwe la tetemeka, seneti yatetemeshwa, kwa sababu sheria kama hii italeta mpasuko mkubwa sana. Mazungumzo yamekuwa marefu na malengo ni mamoja. Lengo lililotukusanya hapa ni moja. Kwa hivyo ili tusitawilishe mazungumzo, mimi kuna vifungu viwili tu nataka nivieleze. Kifungu cha kwanza ni kwamba sisi tuliokusanyikana hapa twamlaumu nani? Hilo ndilo swala nyeti kwanza. Nikiuliza swala hili pengine laweza ikatushtusha, kwani wewe mpaka ulipokuja hapa hujui sisi tunkuja kumlaumu nani? Nimeliweka wadhih suala hili ya kwamba pengine sisi kwa ufahamu wetu twaweza tukawa twamlaumu mtu ambaye hastahiki kulaumiwa, na wenye kulaumiwa wamejificha chini ya pazia. Leo ni kuwafungua na kila mmoja akawajua. Mahakama walipotoa hukumu yao kuhusiana na urithi wa mtoto ambaye yuko nje ya ndoa, hawakulala wakaamka nalo, wala hawakutoka tu wakasema kwamba sisi twatoa huu uamuzi kuuhujumu Uislamu. Hii ni article iko katika katiba ya Kenya, imetengenezwa takriban saini zaidi ya miaka 20. Hii hukumu iliyotolewa iko katika kifungu cha katiba 53 article of the Constitution of Kenya, kipo hichi kifungu. Sasa wakulaumiwa zaidi tusimwangalie, tuangalie suluhisho liko wapi. Suluhisho ni kuhakikisha sisi kama jamii ya Waislamu wote tulioko katika nchi ya Kenya na mbali na sehemu zingine tofauti, kuhakikisha kwamba sisi tunapopeleka wabunge na maseneta, hawa ni lawmakers na ni parcel katika wenye kutengeneza sheria. Sisi ni kuwalazimisha viongozi wetu wa Kiislamu wahakikishe sheria hii imekuwa amended. La kwanza. Kitu cha pili, wabunge wetu kama wanavyoshawishiwa pamoja na maseneta kukubali kutengeneza motion katika sheria ya Kenya, waweze kuwashawishi hata wasiokuwa wabunge wa Kiislamu, maseneta wa Kiislamu, wasaidiane na wao, kwa sababu waweze kuokoa sheria yetu ya Kiislamu iweze kutekelezwa. Kama ni amendment ifanywe, sheria kama hii iondoshwe kwa mujibu wa dini yetu. Hili ndilo jambo la kimsingi. Kitu cha pili, ili sisi Chief Kadhi Office na fraternity nzima iweze kutambulikana na kukubalika katika nchi ya Kenya, suala hili si la maustadhi la Waislamu. Chief Kadhi kama kiongozi wa Waislamu pamoja na mahakimu wote, yatakaniwa hii press tunaoifanya sisi wawe more furious kutuliko hata sisi, kwamba sasa sheria yetu sisi imetugandamiza na mahakama zetu pamoja na fraternity nzima imeonekaniwa dhaifu, jambo ambalo litasababisha umma kuweza kuleta gharka kubwa sana katika jamii yetu. Hili ni swala ambalo leo twalizungumza kwenye mapress. Alivyozungumza Sheikh Abubakar ni kwamba rais aliangalia kwa mtazamo mkubwa sana, kwa sababu linaweza likaleta mpasuko mkubwa wa wanadini tofauti tofauti kwanza, na inaweza ikazalisha chuki mbaya sana kwa Waislamu katika hali ya kunyimwa haki yao ya kimsingi. Hilo ndilo ambalo nimependa kulizungumza na ndilo ambalo lafaa liangaziwe zaidi. Kama wanavyopigania haki katika mabunge na maseneti, Twataka kuwaona viongozi wetu wakifanya swala kama hili. Hawalifanyi, tusilaumu makadhi na mahakimu, ni tuwalaumu viongozi. Tuna Waislamu ambao ni legislative, wao ndo wanatengeneza sheria. Kwa nini watengeneze sheria ya kujinufaisha kimasalih ya kijamii za kidunia, wakati Waislamu wale wale na viongozi wale wale wako katika kutengeneza sheria, na wakijua hujuma inakuja katika umma wa Kiislamu, wao wasisimame kidete? Twataka kuanzia tarehe ya leo bunge liwe la tetemeka, seneti yatetemeshwa, kwa sababu sheria kama hii italeta mpasuko mkubwa sana. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.